Ninakusalimu katika jina la Bwana, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Ninakukaribisha katika kipindi cha Shuhuda za Imani, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kuweza kutazama simulizi za watu mbalimbali, namna gani wamepata imani hii ya Waadventista wa Sabato, walitokea wapi, walipitia yapi. Lengo ni kukutia moyo hapo ulipo. Ikiwa na changamoto yoyote ya kiimani, ukiwa na tatizo lolote, basi tufuatane pamoja ili uweze kujifunza kitu kupitia hiyo. Mimi ni Sharifa Mgalulo. Karibu sana mtazamaji, twende mwanzo hadi mwisho. Na leo hii hapo studio nitakuwa na mgeni wangu anaitwa Patrick Adam Parus. Atakwenda kutubariki na simulizi yake namna ambavyo amepata imani hii ya Waadventista wa Sabato. Lakini kabla sijamkaribisha moja kwa moja na kuanza kipindi, na tufunge macho tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani, Bwana wa majeshi, asante kwa ajili ya masaa haya, asante kwa ajili ya kipindi. Tunakikabidhi mikononi kwako, utuongoze. Bariki na Patrick leo nakwenda kutubariki na simulizi yake, ikawa ni baraka kwa mtu fulani. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Mara baada ya kupata ombi hilo fupi, na sasa moja kwa moja tuanze ngwe yetu hii ya kipindi cha Shuhuda za Imani kwa kumkaribisha mgeni wangu hapa studio ili aweze kutubariki na kutufunza mengi, kutusimulia tuone kwamba ilikuwaje. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu tusimulie ama twende moja kwa moja kupata kufahamu hasa tunavyozungumzia sasa. Patrick ni Mwadventista Msabato. Na safari yako sasa imani ilianzaje mpaka baadaye kuja kuwa Mwadventista Msabato?
Asante ndugu mtangazaji. Safari yangu imeanza mbali sana. Safari yangu ilianza mbali sana, alafu ilikuwa ni zito kiasi ambacho kwamba unaweza ukakata tamaa, lakini nilimshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na matumaini na hicho ambacho nachotaka kukifanya.
Naam.
Awali ya yote, kwanza namshukuru sana Mungu kwa kulibariki kazi kwa Profesa Dr. Idol Peter Jesasi. Alinibariki kuendesha gari yake ambayo ilikuwa ni basi aina ya Nissan, ilikuwa ni daladala ya kutoka Mwenge kwenda Posta. Wakati ule nao ilikuwa shilingi 150. Wakati naendesha ile gari nikapata fursa ya kubeba kwaya ya Gaza kuipeleka kwenye mikutano. Kwa hiyo nikaendelea hivyo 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 hivyo. Basi kabla ya hapo kwanza itakuwa sio mwingi wa fadhila, lazima nishukuru kanisa la Manzese kwanza. Kwa sababu kanisa la Manzese limenilea, kwaya Gaza imenilea, wazee wa kanisa pale wote mimi wamenilea kwa kweli.
Naam.
Sijawahi kufanya fujo ya aina yote katika kanisa la Manzese kutokana nini? Walinilea vizuri kwa sababu ilikuwa ikitokea nafasi ya kwenda sehemu basi lazima wanipigie simu hivi naenda kuwachukua. Sasa katika harakati za kupeleka wanakaa katika mikutano ile, kila nikiangalia naona mafundisho mazuri, wanaimba vizuri. Sasa kuna wimbo liimbo unaitwa Msalaba.
Msalaba.
Katika kwaya ya Gaza.
Kipindi hiko bado hata hujaamini, upo katika ulipo upande mwingine.
Sijaamini niwe. Sasa wakati nasikiza ule wimbo ule, kwa kweli kwanza sauti ilikuwa nzuri, maneno mazuri, nikajikuta kama mwili unasinyaa vile, yaani unarudi kuwa chini, ina maana kwamba ule wimbo uliniingia vizuri na maneno yaliniingia vizuri.
Kumbe wewe ni mdau mzuri kabisa wa nyimbo.
Sasa baadaye kwa kweli nimefanya kazi sana katika kanisa la Manzese. Nimefanya kazi sana sana kwa kumshukuru Dr. Idol Peter Jesasi. Akatokea baba mmoja alishafariki, ni mtu mzima, na tulikuwa tunakwenda kwenye mikutano hivyo hivyo na gari hiyo. Baadaye akaniambia, kijana, kwani hutaki kubatizwa? Naona wakati huo katika hii dhehebu lingine, kwani hutaki kubatizwa? Sasa wakati ananihoji hivyo, nikamwambia baba, yuko siku utabatizwa. Akawa anacheka. Kwa hiyo baba alikuwa kila siku wimbo wake ni huo, ni huo, kila siku ni hivyo akizungumza hivyo. Sasa siku moja tuwe kwenye mkutano vile vile, tunarudi, bahati mbaya gari kapiga shoti kwenye betri. Nikaenda nikachomoa zile, nikawa nimeugua vidole. Baada ya wakati watu katika harakati ya kuteremka na kuanguka, baba akamwangukia, nikaenda nikamuinua, tukatafuta gari ingine ikamchukua baba ikampeleka hospitali. Sasa hivi yule baba ni marehemu, lakini alikuwa ananipa ushauri mzuri sana, na itakuwa si vyema pasipo kumshukuru nani Mr. John Chagama, ukoo wa Chagama, kuanzia mama yao ambaye ameshafariki maskini ya Mungu, na mchungaji Chagama, mama Chagama, yani mke wa Chagama, walikuwa wakinipa nafasi ya kazi sana.
Naam.
kwenda katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ukifika pale lazima utoe ombi. Kwa hiyo nikawa najifunza kitu. Unajua katika madhehebu mengine huko tulikotoka kuna kitu nilikuwa nikikisoma alafu nikikiangalia na huku nakuta Sabato wako juu. Labda nikinukuu kidogo.
Ni kama kitu gani labda?
Ila katika lugha ya Kiarabu lakini
Naam. Alafu akupatie na Kiswahili ile mungkin aweze naam.
na Kiswahili nitakutafsiria. Huwa nikifikiria vitu kama hivyo vinanipa matumaini sana nikiangalia katika dhehebu la Kisabato. Mungu anasema katika Qur'an anasema qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh.
Naam.
Mungu anasema anapendezwa na wale wanaokaa wakimjadili Mungu na wanaosimama wakimjadili Mungu. Watu wa namna hiyo Mungu anakuwa amewabariki zaidi.
Naam.
Sasa nikaja kuangalia kwa Sabato kila siku wanamhubiri Mungu huku huku na huko, wanakaa wanamhubiri Mungu, wanasimama, nikakuta maneno yanafaa.
Yanaendana.
Sasa nikaanza kujenga hisia. Sasa unajua unapokata na mtoto mdogo mfano, kama kila siku ni kumpiga, kumfokea, akili yake inakuwa haitulii. Mimi kweli nimesoma hii dini, nimesoma sana Qur'an, nimesoma. Wakati naishi na mjomba wangu, nikiwa nakaa kwa mjomba nilipata manyanyaso ambayo yalinitesa, labda kwa mfano kama sasa labda nisingekuwepo hapa duniani. Niliteseka sana. Sasa yani nikisema nitoe historia, lakini sitaki kuhukumu, sio vizuri.
Mungu bado alikuwa na mpango na wewe. Naam.
Inawezekana nimejifunza vingi pale. Kuna wakati niliugua mimi mpaka kuinua mkono wangu kutoa kitandani siwezi, yani nimetulia. Yani naona kama sasa wanasema kifo kimefika, lakini Mungu alinisaidia nikawa nimepona. Sasa katika kuhangaika na zile kwa huku mara huku, bahati nzuri siku moja nikasema sasa, alikuwa anahubiri Pastor Katego, ilikuwa pale wapi Sheklago pale, kuna uwanja fulani huko pale. Nikasema sasa mimi nasubiri nini? Kama na katika kutoa maamuzi ya kubatizwa sio hivi hivi, ilikuwa ni mtihani kabisa, ni mtihani ulikuwa mkubwa, kwa sababu ilibidi sasa nianze kusoma katika Qur'ani. Kuna kitabu kinaitwa Surat al-Baqara, nikaanza kusoma aya ile. Ile aya inasemaje? Mungu anamwambia Nabii Musa, ya Musa, ya Musa, ya Musa, e Musa, e Musa. Wakati Mungu anaongea na Musa, anampa habari kuambia wale wanadamu walioshindwa kuitukuza siku ya saba ya Sabato.
Naam.
Na Mungu akasema, kama si Mungu, rehema zangu na baraka zangu na upendo wangu kwenu nyinyi ningeweza kuwageuza kuwa majani wadhaifu. Sasa nikasema, kwa nini wewe nyani mdhaifu? Unaona? Nikasema sasa bora niamue maamuzi ya kubatizwa. Basi nikawa nimebatizwa, nikaanza kufuata mafundisho, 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 mafundisho. Kwa sababu huwa sipendagi kuongeongea mara kwa mara, huwa sipendi kitu kama hicho. Ndio ndivyo mpaka hata leo nimepata kuja kuzungumza hapa, namshukuru Mungu. Lakini nataka nikwambie, maamuzi ya kubatizwa nilipata shida sana.
Shida gani hasa uliipata wewe baada ya kupata maamuzi, na shida katika familia kwako binafsi au ilikuwaje?
Of course shida katika familia kwanza, kwa sababu nilishaambiwa nishakuwa kafiri. Unaelewa sana, kafiri sio jambo zuri kumwambia mwenzio kafiri, haipendezi kwanza na sio vizuri. Lakini sasa nikawa najiuliza swali kwamba kama maamuzi ndio ambayo nimeamua ni mimi na Mungu wangu, hata siku ya kusimama sitosimama na mtoto wangu, tasimama peke yangu tu, ni mimi mwenyewe.
Naam. Ni wewe.
Lakini nikaamua sasa mimi nakwenda hapa. Sasa uzuri sasa mjomba wangu sasa naye akawa anatoa maneno makali. Siku moja ukuta anaongea, ukitembea kwa rafiki ndugu zetu anasema umekuwa kafiri, ukienda huko na umekuwa. Sasa kwa sababu mimi Qur'ani nimeisoma soma kidogo, aliyesema vile mimi nikawa naambia sasa sikizeni niwaambieni. Katika sheria ya dini kuna sehemu inasema alimkallafu fi shariati, mtu balighi katika sheria ni mtu mzima, ashajua baya na zuri, kwa ana uwezo kwenda mahali anapotaka, ili mradi awe na amani ya roho. Sasa ukiwaambia vile wanakaa kimya, unaona bana. Kwa hiyo nilipata mitihani mingi sana na ilikuwa ni mingi mpaka sometimes ukasema, nitoke huko au nisiende huko.
Sasa mitihani utuambie sasa tuweze kufahamu, pengine huo mtihani unaosema kuna mtu naye saizi anaupitia na kwa kiasi fulani unamfunga.
Okay, yani kwa wastani mtihani ni yale maneno ambayo sio mazuri ya kukuvunja moyo katika familia, kwamba unaenda kuwa Mkristo, hiyo sio dini. Bwana bwana, hao wanaabudu wanasema Yesu Mungu, Yesu si Mungu. Bora sasa Sasa hivyo vitu, na ukisoma huku unaambiwa kabisa kwamba Yesu sio Mungu. Umeelewa? Vyote vipo, lakini mimi baada ya kusoma sasa hivi vitabu hivi, baadhi ya vitabu nilivyovisoma wakati mimi na shida ya macho, kuona maandishi madogo siwezi. Kwa hiyo nikajikuta nikaa sasa nataka nimsome Isa, nimuelewe Isa ni nani au Yesu ni nani.
Ili
Sasa wakati nikisoma katika dini nyingine unakuta Isa, wanaamini kwamba Isa siku ya mwisho atakaposhuka hapa ndio mwisho wa dunia.
naam,
Na tukija katika Biblia tunasema Yesu naye akishuka ndio mwisho wa nini?
wa dunia.
Wa dunia. Sasa kubwa ni nani hapa?
Hapo pana changamoto.
Sasa nikaja kusoma katika kwa upande wangu kwamba wakati nafikiri tukisema mtume wakati huo hajawa mtume na kipindi cha nyuma, nikasoma katika vitabu hivi vya dini nikakuta kwamba yeye ni kama vile mimi baba alivyomposa baba yangu ndivyo alivyozaliwa Mtume Muhammad. Akalelewa, wazazi wake walipokufa akalelewa na babu yake alikuwa anaitwa Abdul Muttalib. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu alimshusha malaika Jibril kwa Kiislamu, kwa Kristo Gabrieli, akaenda akamkuta. Sidhani kama wakati alikuwa anaitwa mtume, hapana, alikuwa anaitwa kama Muhammad, sikumbuki vizuri.
Ni hivyo alikuwa na jina lake.
Sasa ile kuitwa mtume ni pale Jibrilu alipotamka akamwambia ya Muhammad, e Muhammad. Akaitika mtume akasema rabaika ya, nimekuitikia ya Jibrilu. Akamwambia asalamu alaikum, naye akasema wa alaikum salam. Pale pale hakumchelewesha Jibrilu au kwa jina Gabriel, akamwambia kwa amri iqra, asoma. Pale ndipo mtume akakaa akafikiria, akasema ma ana biqari, nisome kitu gani ambacho mimi sikijui?
Sijui. Naam.
Akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako. Ndio pale yule bwana akafatisha yale maandishi, akawa mwepesi wa kujua kusoma. Alipata misukosuko wakati ashakuwa mtume, akaenda Maka. Alipofika Maka akakuta misukosuko, akakimbilia Madina, akapokelewa na watoto wa kike wakiimba kasida, asema ya ayuhal mabuthu fina, e mwenye kutuijia sisi, jiita bil amri al-mutaib, kuja kwa amri ya mwenye kutiiwa. Akasema fafaria ahlul Madina, walifurahi watu wa Madina bi rasulillahi, na kufikiwa na mtume wa Mwenyezi Mungu, ghayata al-karama, wakamkirimu wingi wa karama. Sasa nikana naangalia kwamba bigi lilali hapa, bigi li Yesu Kristo, ni Yesu.
Nani mkubwa wa kufuata kati ya huyu ambaye anakuja kumaliza ulimwengu akishuka au huyu?
Yesu ndo hapo. Kwa natoa tu ushauri kwa kweli, sio siri, ukimpenda Yesu vizuri sana. Mimi nimefanikiwa mambo mengi sana, ingawa sio kila kitu mtu useme hapana. Nimefanikiwa vitu vingi sana baada ya kuwa msabato.
Sawa. Sasa baada ya kufuatilia yote hayo na kuona ni fundisho gani hasa la pekee ambalo wewe moja kwa moja likugusa mpaka ukaona mimi sasa imani hii ya Waadventista wa Sabato ndio maana kuna imani nyingi tofauti na iliyotoka na nyingine.
Fundisho muhimu sana ambalo lilifanya mpaka nikaamua kubatizwa kuwa msabato katika kwanza first upendo. Alafu unapofundishwa maneno unabembelezwa. Ya, mimi nilibembelezwa ingawa lakini nilipata msukosuko siku niko kwenye gari naenda kubatizwa. Nikiwa nimeshika bomba hivi, huyu bwana anabatizwa huyu. Ah, huyu anabatizwa kwa ajili ya kazi. Sasa mimi nikaa nasikia yale maneno yakaa yananivunja nguvu.
Bwana, Ulienda kubatizwa wapi na nani aliyekubatiza?
Manzese palikuwa na karo pale ilitengenezwa, nilibatizwa na Pastor Katego, ilikuwa pale pale Manzese. Kwa hiyo leo ni changamoto. Sasa unajua usimsikilize mwanadamu siku zote, wewe msikilize Mungu.
Ni kweli.
Yaani katika maisha msikilize Yesu anakuambia kitu gani. Usimsikilize binadamu. Binadamu hakusaidii chochote hata siku moja. Unajua hata katika kukaa na familia, kwanza hata ukiwa baba, hata ukiwa kiongozi, usipende kuonyesha uso wa kukasirika kwa watoto. Onyesha uso wa furaha. Lakini hata kama umekasirika, mwambie Mungu akuondoe maudhi katika. Lakini kama wewe kiongozi au baba unakuwa unaonyesha uso wa kukasirika kila siku, hata watoto watakuangalia, wafanyakazi watakuangalia, sasa wakae kimya, watafanya ndio maamuzi yako ambayo umeamua kuwa nayo.
Naam. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ikiwa ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Shuhuda za Imani. Ndio tunasonga mbele na hivyo na simulizi kwa siku ya leo kutoka kwake Patrick Parus, anakwenda kutubariki namna ambavyo imepata imani hii ya Waadventista wa Sabato kuanzia katika kazi ambayo alikuwa anaifanya, kupitia hivyo kwaya mpaka baadaye akapata mafundisho, mwisho wa siku akaamua kukata shauri. Kumbe hata wewe namna ambavyo Bwana amekugusa, una nafasi ya kuweza kuitika wito na kwa namna moja ama nyingine ukaweza kukubali wito huo na ukaipokea imani iliyokuwa ya kweli. Bado tunasonga mbele, usiondoke kando ya runinga yako. Ulisema wakati unakwenda huo, ndugu jamaa na wajomba walikuwa wanakuandama sana. Sasa vipi mpaka hivi sasa, au hali ikoje?
Yeah. Unajua katika kuandama kuna mambo mengi, mitihani mikubwa. Unajua unapotaka kuitafuta kweli, kwanza utakiwa mwenyewe uwe mnyenyekevu.
Naam.
Acha watukane waseme wewe nyamaza kimya, kwa sababu umesoma dini, unaelewa, utajua namna ya kuweza kuwajibu. Kwa mfano wadogo zangu, yaani mjomba wangu alifikia hatua kuambia wadogo zangu wasikanyage nyumbani kwangu, na mimi ndo kaka yao. Na mimi nikamwambia siku Mungu atakapopenda mtakanyaga tu.
Naam.
Yeah, siku Mungu akipenda mtakuja, kwa sababu ni kaka yenu, sawa. Dini zisitutenganishe. Nampenda marehemu Nyerere aliwahi kutamka usiulize wewe dini gani au kabila gani. Alikuwa na maana nzuri sana. Sasa mimi napenda sana ndio maana hata ikitokea labda kuna tatizo katika familia, sikufichi, huwa nikifika na waita wote pale, naambia jamani, hapa tukuja kujadili swala kila mtu, tunatakiwa tujadili, tumweke Mungu mbele, tumalize. Ukisema umuulize kila mtu pale hamalizi. Kwa hiyo misukosuko mimi nilipata ni mingi, si mingi hata nikikuelezea utalia, ni mingi sana sikufichi, ni mingi, ni mingi, ni mingi, ni mingi sana.
Tueleze ili tupate kufahamu. Na hivi sasa vipi familia, mnaelewana? Ushapata muda kujifunza na ndugu, inakuwaje?
Of course familia sasa hivi tunaelewana vizuri sana. Tena hivi karibuni mdogo wangu anaitwa Cheo, naye atakuja kuwa Msabato.
Amina.
Vile vile na Waislamu kama watatu ambao wanakujaga nyumbani kwangu, tunasoma vitabu kidogo kidogo, ingawa macho yangu mimi yana shida, lakini nimewapa kisa hiki tulikuwa kuhusu Yesu na Muhammad, wamekubali na watabatizwa.
Amina.
Yeah, watabatizwa.
Na huyo mdogo wako naye wewe ulikuwa unamhubiria.
Yeah.
Na vipi kuhusu mjomba?
Niko sasa mjomba huyo amuhusu kwa sababu gani? Sisi baba yetu alikuwa la bibi ndio alikuwa kwa baba yetu ndio mke wa kwanza kwa baba, alivyotengana baba akaenda kaoa sehemu zingine, kaa kazaa watoto. Kwa wale mjomba hawezi kuwa na nguvu nao sana, kwa sababu wale wako kwangu mimi. Kwa hiyo mimi ndio nawaongoza mimi. Yeah.
Na kipindi hicho ambacho ulikuwa unafanya unakata shauri, ulikuwa tayari ushakuwa na familia yako, yani kumaanisha ni mke na watoto, ama alikuwa bado?
Au nilikuwa nishakuwa na familia. Yeah, nilikuwa na watoto wawili. Na hata vile kuna mtoto wangu mmoja naye alishabatizwa.
Amina.
Yeah.
Mmoja bado.
Mmoja bado mkubwa bado.
Na yule
Lakini usiwachukulie, unajua unapotaka kumtengeneza mtu usimpeleke haraka, taratibu aone wewe mwenyewe unafaa kitu gani ndani pale hivi na hivi.
Naam.
Matokeo yake mwenyewe atafuata. Yeah.
Haya, tunasonga mbele na kushukuru kwa simulizi hiyo. Mambo ni ingawa hutaki kutusimulia jambo gani, ila tu nitakubana, utaendelea kuniambia ni kitu gani kikubwa ambacho wewe katika safari yako ya imani unasema hili jambo sitakuja kulisahau katika miongoni mwa yote ambayo umeyapitia.
Okay. Hilo swala ambalo sitakuja kulisahau mimi katika nikiwa Msabato ni swala hili la kuambiwa kwamba wewe mchawi, wewe unafaa maendeleo yetu yarudi nyuma. Sasa nikawa najiuliza uchawi wangu ni kitu gani? Au ni kukaa na watu vizuri? Au unajua sometimes mtu ukiwa mkimya watu wanaweza kuona kuhisi vibaya vitu vingi sana. Hasa mimi nilikuwa sio muongeaji. Tena shangaa hata huko mimi naongea. Mimi sikuwa muongeaji. Yaani kwa mfano kama na shida muhimu hata kuongea kwenye labda kadamnasi ya watu, kama kuna kiongozi bora nimvute kiongozi pembeni niongee naye. Kwa kuongea kwenye halaiki ya watu. Umeona? Kwa hiyo kitu mimi iliniumiza. Mpaka najiuliza swali, sasa huyu anasema hivi, ambaye ndo anamuelewa Mungu. Je, mimi simjua Mungu vizuri nasema nini? Lakini yote nilifikiria sana, na si tu sawa katika maisha yangu, lakini nishamkabidhi Mungu na nishamsamehe. Na hata hapo hapo sijui kabla hata sijaa Msabato, sitosahau tukio ambalo nilifanyiwa nikiwa Mtwara.
Alafu nikajiuliza, huyu ndio mjomba. Sasa kama ni mjomba anafanya kitu kama hiki tena nchi ya ugeni itakuwaje? Nilikuwa nafanya kazi kwake na ndiko nilikojifunza kazi ya udereva, ufundi wa magari.
Naam.
Akaja nikawa nimemwingizia milioni 15 katika kazi zake. Sasa akakuta sehemu nimefuta tu hesabu kidogo, nilikuwa nimekosea nikaishusha chini. Kwa hiyo nimefuta, ile anafoka mule ndani mpaka huko nje watu wote wanasikia. Toka sikutaki. Kwa hiyo akanifunza katika kazi yake, hakunipata shilingi moja ya kula. Shilingi moja ya kula.
Hakuna.
Hiyo sitosahau katika maisha yangu vile vile. Huwa inanikumbusha mbali sana, lakini inanikumbusha kwamba kuwa mvumilivu na kutulia. Inasema baadaye nikakaa kama mwezi, nikaja kupata kazi ya kusimamia mradi wa mbao ambao mimi ilibidi kakae polini pasipo kutaka ili nipate riziki.
Amina.
Kwa hiyo maisha ya shida nimeyapitia. Sasa baada ya kupata kazi, kwanza fesi nilipata kazi kanisani. Namshukuru sana kaka Chagama, mtumishi wa Mungu yule, pamoja na mke wake na familia yake. Ilikaa kikao, wakateua madereva, wakawahoji na mimi wakanioji, nikapita. Ndio nikawa dereva kumwendesha Mhando, Pastor Mhando miaka 8.
Aha.
Yeah.
Katika safari yako ya imani ulishawahi kujuta siku moja, kwa nini nimejiunga na imani hii?
Hapana, kwa kweli sijawahi. Sijawahi kujuta mimi kwa kweli, kwa sababu takuwa ni muongo, unajutia lini sasa? Kwa sababu kama ni kazi unapewa, viongozi wanakusiki, wanafanya hiki, wanafanya hiki, kwa nini ujuta? Hakuna bali unaweza ukajuta kwa tabia zako unazozifanya.
No.
Yeah. Lakini kujuta kwa kazi ya Mungu, mimi sijutii kazi ya Mungu. Ndio maana Mungu amenipa uwezo wa kufanya kazi, yaani kanipa nguvu za kufanya kazi. Na nashukuru sana kwa hilo. Siwezi kujutia. Ikifikia wakati wa kupumzika, utapumzika.
Kweli.
Yeah, utapumzika.
Aha. Ni mambo gani mazuri unayakumbuka katika imani ile ambayo ulitokea?
Yeah. Ni mengi sana.
Machache unaweza ni mengi sawa, hata machache.
Kwanza kabisa hakuna siku ambayo nilifurahi sana, nilikuwa pale Magomeni nikakutana na marehemu Pastor Kajura. Pastor Kajura alikuwa ni mwenyekiti wa Union enzi hizo, makanisa yote ya Kisabato Tanzania. Alinikuta pale na kwa nini marehemu Pastor Kajura alinifahamu sana? Kwa sababu wakati namuendesha Pastor Mhando, Pastor alikuwa anatumia gari yake, na viongozi wengi wa dhehebu letu la Kisabato wengi nilikuwa nawaendesha kupitia gari ya Pastor Mhando. Sasa siku nimekaa pale, kanikuta nimekaa, nilikuwa na shilingi 2000 tu mfukoni, nimekaa tu pale kimya naongea ongea nini na nini. Akapata kijua hapa. Basi nikaenda pale. Akaniambia una kazi? Nikamwambia mimi sina kazi ila natafuta kazi. Akaniambia hebu andika barua peleka Morning Star Radio. Wakati alikuwa Richard Kaniki manager wa radio, Baba Regesi Kesha ofisi kwa kule juu zuri kabisa kule. Basi mimi nikaeta barua pale, nikaambiwa kwamba hatujakaa kikao cha kutafuta dereva. Okay, mimi nikaondoka. Lakini kumbe mtumishi wa Mungu bado alikuwa na hamu mimi nifanye kazi hapa marehemu. Akapiga tena simu tena vizuri. Pastor Richard Kaniki akamwambia Enos bwana, hebu mtafute huyo bwana. Akatafuta akanipata, nikaja hapa.
Kafanya interview.
Sikufanya interview kwa sababu ishakuwa dereva, sikufanya interview. La msingi nilikuja hapa ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 6 2010 ndio nilianza kazi. Nilijisikia furaha kwamba nimeona tena kama kazi ile ambayo nilikuwa nikifanya kwa Pastor Mhando. Lakini vile vile nashukuru kwamba nimekuwa Mungu amenitoa kuwa dereva wa kwanza katika vyombo vya kanisa.
Amina.
Na hilo nashukuru, na hata leo nikisema nimepumzika kazi, kama kuna watu walikuwa nakupenda vizuri basi watatoa historia. Nimefanya sana kazi na Mr. Godfrey Jonathan. Tumepandisha vifaa vya kufuga redio, tunabeba begani mpaka jasho na kutoka hapo nafanya. Tumetembea sehemu nyingi sana na Godfrey. Kwa kweli God yuko vizuri, anajua kukaa na mtu mpaka pia akanifunza kufunga zile antena za redio, mpaka tunapandisha kule juu kwa kamba, tunafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa kweli ni amani kufanya kazi kanisani, asikudanganye mtu, ni amani.
Hakika hizo zote ni baraka wake Mungu, amekutoa mbali.
Ni baraka ya Mungu. Na licha ya vile hata wakati nikiwa huku kwingine nafanya kazi kwa mjomba, sikuona kitu nilichoshukuru tu nilipata juu, lakini baada ya kuwa huku nimepata vitu vingi sana vya kufanya katika maisha yangu.
Hakika hizo zote ni baraka zake Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye amemtoa Patrick mbali, Kupitia misukosuko, changamoto mbalimbali, lakini mwisho wa siku akaja mwenyewe kumweka katika sehemu yake ili aweze kumtumikia. Hata wewe hapo ulipo bado una nafasi, usikate tamaa hata kama unapitia changamoto kiasi gani, kwani Mungu anataka kukutumia wewe ili uweze kufika kwa watu wengine kwa namna ile ambayo yeye amekubariki. Popote pale ulipo, kwa chochote kile ambacho unakifahamu, bado una nafasi ya kuweza kumtumikia, lakini tu kukubali na kuitika wito wake. Tulikuwa tunakwenda kumalizia kabisa, Patrick, neno moja. Kuna mtu saizi anapitia changamoto kadhaa za kiimani, iwe za kifamilia, kikazi, unampa neno gani hasa la kuweza kumtia moyo ili kwamba asiweze kurudi nyuma?
Usimwangalie mwanadamu, mwangalie Mungu. Wewe kama ni Muislamu kaombe, kama ni Mkristo kapige magoti muombe, mkabidhi Mungu, kwa sababu wewe hata ukifikiria sana utakuwa unapata vidonda vya tumbo, ubongo utachanganyikiwa, yaani utapata matatizo. Yaani unapofikiria sana unazidi kupata matatizo zaidi. Mwachie Mungu atatue tatizo. Kama ni mke wako kweli Mungu anataka, basi atakupa. Lipo shida. Kwa hiyo hata katika familia yangu tupo watu wenye mgogoro. Hapa hakuna familia inayokosa mgogoro. Lakini huwa nawaambia mshirikisheni. Kwa sababu sisi tuko tabaka mbili, kuna Waislamu na Wakristo. Lakini mimi nikifikaga pale uzuri huwa na wakitaka kuomba kisabu taombea na napiga magoti na mshukuru Mungu naomba.
Naam.
Yeah, ili wajifunze watu. Yeah.
Hakika hizo zote ni baraka na neema zake Mwenyezi Mungu. Asante wewe msikilizaji, wewe mtazamaji ambaye tumefuatana hapa mwanzo hadi mwisho. Kwa siku hii ya leo sina la ziada. Asante, Bwana akubariki kwa muda wako. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, Prince Emmanuel upande wa kamera, Niva Mongo la kuchanganya picha. Uwe na utazamaji mema vipindi vinavyoendelea, na mgeni wetu atatufungia kwa ombi. Karibu.
Asante. Baba yetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, asante kwa wema wako, asante kwa utukufu wako, asante kwa kunipa uvumilivu uliokuwa mzuri mpaka nimefikia hatua hii. Najua bado utazidi kunilinda na kuniongoza. Bariki familia yangu, bariki wafanyakazi wote wa Hope Channel, wape nguvu, wape imani, wape matumaini. Na hata mtangazaji ambaye niko naye hapa, mjalie afya njema, pale ambapo ana upungufu kamzidishie baraka tele katika familia zake, ndugu zake, wazazi wake. Na tunaweka mikononi mwako viongozi wetu, Pastor Ogali, Mr. Bolea, kawape nguvu, kawape uwezo, kawape mamlaka ili watende yale atakayokufurahisha wewe. Kwa kupitia jina la Mwana pekee Bwana Yesu Kristo, amen.
Amen.